Nimekuambia Zuchu anatimba Mlimani City kwa miguu yake miwili na atakuja kama sana Mwambino atakuja, na naamini Harmonize atamwalika hata mama nani, hata mama Dangote. Sio kwa ubaya.
Oh, Zanzibar.
Lazima atimbe. Yaani Zuchu lazima aje. Akae nusu saa, akae dakika 20, akae dakika 10, akae dakika 5. Kama namuona Mwambino hawezi kumwacha peke yake.
Mwambino anaingiaje?
Eh? Yaani wewe rais mama iko ndani, dunia mzima wanajua Harmonize anafanya kitu gani siku ya tarehe 25 ambaye ni kesho.
Maana wewe sikuelewi unajua eh. Maana wewe sikuelewi unajua eh.
Akialikwa Diamond ndo amealikwa Zuchu, akialikwa Zuchu ndo amealikwa Diamond.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story hapa na MENEJA Dingano, na hii ni baada tu ya uongozi wa Konde Gang, lebo ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Harmonize ambaye aling'atuka pale mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, japo Mwijaku DC wa Instagram huwa anasema kwamba Harmonize alitoka kwa maharamia. Huo ndo msemo ambao Mwijaku muda mwingi anapendelea kuzungumzia ama kuutumia, lakini sisi kama PTV Tanzania tunasema kwamba Harmonize aling'atuka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na baadaye kijana huyo Harmonize akaenda kusimama yeye kama yeye kwenye mziki na akafungua lebo yake, wakati huo akiwa na viongozi wawili, yani mameneja Jembe ni Jembe na Chopa Mchopanga. Na sasa hivi kama mnavyoona Harmonize tangu aondoke kwa Diamond Platnumz anamiliki album 5 mikononi, nadhani wengi mnaziona. Ya kwanza ni Afro East, ya pili High School, ya tatu Made for Us, ya nne Visit Bongo na ya tano ni MS, kirefu chake ni muziki wa Samia. Nadhani mnaona kesho kinawaka bwana, kesho kinawaka pale Mlimani City na mastaa mbalimbali wamealikwa pale, wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wote, wana hip hop, R&B wamealikwa pale, japo bwana bado mashabiki wanajiuliza kwa nini Diamond hajaonekana kwenye cover pale la MS, lakini Zuchu ameonekana pale, na ndio maana tumekuja hapa tupige story na MENEJA Dingano. Yeye kama mdau wa Konde Gang analipi la kuzungumza baada ya Zuchu kualikwa mjengoni pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Wakati huo siku chache zilizopita Harmonize alimuita Zuchu ni king'ang'a wa Diamond Platnumz Simba. Simba la Masimba Dangote. Meneja ni aje?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Mungu anabariki.
Mungu anabariki. Nimekuja kwako tupate kidogo cha kuwaambia mashabiki na wadau baada ya Harmonize kumpa mwaliko Zuchu ambaye anakimbiza mziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Imekuwaje Zuchu ama Harmonize amemwalika Zuchu kwenye uzinduzi wa albamu yake? Karibu.
Zuchu lazima atimbe.
We Zuhura.
Chukua hichi hapa.
Mtoto wa Khadija Kopa.
Lazima afike. Sawa? Lile sio tamasha.
We.
Umeelewa?
Uzinduzi.
Ule ni uzinduzi. Mwenye albamu yake iko ndani. Rais. Wewe unashindwaje kuja?
Oh, Zanzibar.
Lazima atimbe. Yaani Zuchu lazima aje. Akae nusu saa, akae dakika 20, akae dakika 10, akae dakika 5. Kama namuona Mwambino hawezi kumwacha peke yake.
Mwambino anaingiaje?
Eh? Mwambino anaweza kumwacha Zuchu aje peke yake Mlimani City? Lazima ashike bega kidogo.
Ngoja kwanza, hebu rudia kidogo, watu kama hawajakusikia hivi.
Yaani Mwambino hawezi kumwacha kipenzi chake kama kile kinaenda peke yake Mlimani City kwa mama Kizimkazi, sawa? Lazima apige shingo kidogo ya mkono, mama mtu tuenze tu wote.
Kishingo.
Si amealikwa Zuchu? Maana yake akialikwa Diamond ndo amealikwa Zuchu, akialikwa Zuchu ndo amealikwa Diamond.
Ah, wewe.
Na wote si wasanii. Lazima Mwambino aje. Na kwa ninavyomjua mimi Mwambino anakuja kuviba.
Mshua master.
Tatizo la pale yuko rais.
Ah, mama Kizimkazi.
Umeelewa? Kama ingekuwa bila rais, mimi nadhani hata huyo Harmonize asingemwalika nani Zuchu. Issue ni kwamba ile ni shughuli, sawa bana, ya rais. Sawa bana, mwenye albamu yake iko ndani.
Kwa hiyo wewe PTV ukiambiwa njoo ni yale yale ya Diamond na Harmonize. Walivyoenda Ikulu kilitokea nini? Swali happen. Au lakini baada ya pale walipotoka kwenye geti, huyu kapita kushoto, huyu kapita kulia. Maisha mengine yanaendelea.
Mambo ya kushoto kulia.
Ila mle ndani itifaki lazima izingatiwe. Sawa? Ndio maana wale waka happen ndani wakapeana hagi nini fresh nini, unajua ze good good nini fresh fresh safi. Sawa bana? Watu wakashangaa, inakuaje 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 inakuaje. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku, au sio bana? Mama huyo huyo Mlimani City yote kaichukua. Sasa maana yake ni serikali yote itakuwa wapi? Mlimani City. Kwa hiyo Zuchu lazima atimbe kwa niaba ya mama Kizimkazi pamoja na Harmonize. Sio kwa ubaya.
Haina ubaya kabisa.
Lazima aje. Nimemsikia hapa Juma nani? Juma nani sijui huyo ambaye mimi sitaki kumtaja taja mara nyingi na
Juma Lokole.
Najijua mwenyewe nisije nikaongea vitu vizito mambo kwa mengi. Anaongea kwamba sijui nani anajua kama kuna anazindua albamu, nani sijui kufanyaje, nani sijui kufanyaje. Mimi nikaona hili ndimu kweli rafiki yangu. Yaani wewe rais mama iko ndani, dunia mzima wanajua Harmonize anafanya kitu gani siku ya tarehe 25 ambayo ni kesho.
We duniani huko.
Sio Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi. Issue ni kwamba rais wa nchi ya Tanzania atakuwepa pale ndani. Maana yake ili promo linalopigwa ili kwanza linapigwa na serikali, linapigwa na waandishi wa serikali, linapigwa mwingi na ETV, linapigwa mwingi na waandishi wa kawaida, linapigwa mwingi na nyinyi online. Yeye ndo hamna anomfahamu sasa hivi. Hatujui sasa hivi kama kuna show iko Dubai, hatujui kama mtu ameenda Ufaransa, natakiwa kwanza arudi kata jitaza. Yaani unajua hawa wanapenda sana kuongea vitu vya ajabu ajabu. Tutolee mfano kabla hatujazungumzia kwenye hii mada yetu ambayo tuko hapa. Sawa bana. Diamond kaenda kupiga show wapi? Wapi?
Ilikuwa Dubai, akatoka Dubai kaenda Ufaransa.
Tulia kwanza, mimi ndo naongea, mimi nimekuuliza swali, mimi ndo nazungumza hapa. Sawa? Ametoka Dubai, alipopiga show Dubai. Wewe show Dubai umeiona? Hebu subiri kwanza hapo hapo. Yaani tufanye zile kuna peji za udaku zile tano bora za Tanzania zile. Wewe umeona ameposti mtu yote? Nikuuliza wewe umeona nani yule? Nani sijui nini?
Huyo.
Umeona ameposti?
Peji za udaku.
Umeona jamaa anaiongelea ile show yule? Nani yule sijui anayeongelea ongelea vitu vya nani vile vya ajabu ajabu, Bongo Nyoso. Umeona anaiongelea? Wakaenda wapi? Jangwani kupiga piga picha. Wakajifurahisha, wakapita hivi. Umeelewa sijui? Ametoka hapo ameenda Ufaransa. Nani anajua kama yuko Ufaransa? Nani anajua kama alienda kupiga show Dubai? Habari ya mjini, Mama Kizimkazi na albamu yake Mlimani City tarehe 25. Hiyo ndio imeisha. Sawa. Kwa hiyo Harmonize hawezi kuchukua kiki kwa Zuchu. Yaani Harmonize achukue kiki kwa Zuchu wakati mumewe kabisa kachezeke hiyo kashindwa mziki wa Harmonize. Who is Zuchu?
Kwamba Harmonize anataka upepo kwa Zuchu hapo.
Zuchu ana upepo gani sasa? Wametoa nyimbo hapa katikati imeenda wapi? Yaani ni heshima tu. Sawa bana? Amemzingatia kama mdogo wake au sio bana? Unajua media tofauti na mwaliko. Au sio bana? Alafu mwaliko wenyewe rais iko ndani. Kwa hiyo kama mbio nani sijui mlienda kumhoji sasa hivi.
Sawa, ni Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba Zuchu hawezi kuja Mlimani City. Harmonize ameamua kutafuta upepo kwa Zuchu. Hiyo ni kauli ya Juma Lokole.
Okay, mimi sitaki kumjua huyo mtu. Sawa bana? Simjui mimi namuonaona tu, au sio bana? Anavaa vaa vipensi na viboksa viboksa, mimi ndo ninavyojua hivyo. Sawa bana?
Lakini Juma Lokole si upande wa pili kule.
Swali usinitajie Juma Lokole mimi. Uliza swali. Mimi Juma Lokole nimekuambia simjui. Tukitaka kumzungumzia Juma Lokole hapa mambo yatakuwa mengi. Utatoa mic hapa. Sawa? Issue ni kwamba Zuchu anaingia mjengoni. Kwanza yeye kama nani? Yeye kama nani?
Nani?
Huyu unanitajia hapa huyu.
Juma Lokole.
Yeye kama nani?
Mtangazaji wa Safi FM.
Mtangazaji?
Shamsham pale.
Mfanya kazi au familia ile?
Mfanya kazi.
Mwambino ile familia yake. Ndugu yake yule, mpwao yule, mjomba wake yule. Yule anafanya kazi. Umeelewa sijui? Kazi yake ni uchawa. Umeelewa? Mwisho wa siku kaingia kwenye media. Mashallah anapata la kula. Au sio bana? Yeye kama nani?
Zuchu hawezi kuja huyo.
Sawa, Zuchu hawezi kuja. Yeye kama nani? Alafu huyu mtu muda mwingi sana alisahaulika hivyo watu. Yeye kama nani?
Si Juma Lokole?
Sawa. Ana umuhimu gani kwenye kipande cha nyama cha Zuchu? Au ana umuhimu gani kwenye moyo wa Zuchu? Au ana umuhimu gani kwenye macho ya Zuchu au pua yake au nywele zake? Huyo nitaja hapa. Yeye ana kitu gani kwa huyo mtu? Anamsaidia nini? Na ananufaika Sio Unaona sasa mnaanza mambo yenu.
Shemeji, shemeji. Shemeji, shemeji.
Shemeji yake, shemeji zake.
Shemeji. Yaani kwamba Ni kwamba Zuchu, kwani tunafahamu kabisa kwamba Zuchu ni
Nyonge vitu vya ovyo hapa. Sawa, tufanye shemeji yake.
Shemeji yule.
Ana nafasi gani? Ana nafasi gani kwenye penzi la Diamond pamoja na Zuchu? Huyo ndiye nitajia hapa.
Yes, anatetea. Wale ni watetezi wa penzi.
Angetetea penzi la Zari ambaye ndo alikuwa Diamond tunamjua sisi, sawa bana. Angetetea penzi la nani yule? Nani mke wa pili yule, sijui Mkenya sijui Asha, sawa bana.
Tanasha Donna.
Angetetea au sio bana, ugomvi wa kipindi kile wa Gigy Money pamoja na huyu hapa Zuchu. Angetetea kama yeye kweli yeye anajua kutetea. Sawa. Aache mambo ya watu. Najua huyu ndo anaharibu mipango ya watu mjini. Nyinyi hamjui tu. Sawa bana, ila mwisho wa siku aache kuzungumzia mipango ya watu. Afanye kazi zake ambazo yeye anazijua yeye kama yeye na kazi zake anazozifanya yeye zinazompatia pesa. Mambo ya mziki yeye wala yamuhusu. Akae kwenye umbea pale mashamsham. We mwanaume unakaa kwenye kipindi cha mashamsham. Unaongea nini wewe? Zaidi zaidi ya kudisi wanaume wenzako. Au mwenyewe sijui. Kwa mwisho wa siku huyu nitaja hapa atakuwa akae pembeni. Usinitajie tena huyu mtu, sawa? Nisije nikateleza hapa mambo akawa mengi. Mweke pembeni kwanza. Hapa tunamzungumzia Zuchu pamoja na kualikwa na Harmonize Mlimani City. Sawa bana? Nimekuambia Zuchu anatimba Mlimani City kwa miguu yake miwili na atakuja kama sana Mwambino atakuja na naamini Harmonize atamwalika hata mama nani, hata mama Dangote. Sio kwa ubaya.
Eh?
Si mama yake sikamlea.
Mama Dangote.
Sikamlea kijana wake. Mama Dangote njoo mjengoni. Mjengoni pale tatizo kuna rais, huwezi kupinga. Yaani issue ni kwamba unajua hapa nieleweke kitu hichi kimoja. Mama Samia akishaingia pale. Sawa, alafu kama ulivyoongea wenyewe. Harmonize kashaongea, Sam Chopole kashaongea. Sawa bana. Sema hivi. Mapema. Ikifika saa 11 au mama Kizimkazi akiingia ndani, hata kama una kadi yako imeisha hiyo, kwa sababu wewe umeshapewa mwaliko. Nenda mapema. Mama akiingia pale pap, geti linafanya ngang, biashara imeisha.
Mama Kizimkazi ndani.
Kwa ukijifanya umelala huko unafanya mambo yako, ushakula vitu vyako, ukishafanya nini, tushaongea. Mapema ingieni mjengoni. Ikiwa saa 3 ingia mjengoni utakula utaenjoy. Ikiwa saa 5 ingia mjengoni utakula utaenjoy. Ikiwa saa 10, saa 11 full house inatakiwa ifanyaje? Kwa wale ambao wenyewe watu mmesha itwa pale. Sawa bana. Mama akiingia pale gate inafungwa. Harmonize anafanya jambo lake, tunapita hivi.
Unasema gate close.
Tatizo ni rais, na kama unavyojua anavyokanyaga rais dunia mzima yani.
Protocol.
Sawa bana, inaelewa kwamba mama Kizimkazi anaingia Mlimani City, aenda kumsupport kijana wake. Umeelewa sijui? Kwa hiyo promo letu sisi sio kwa Zuchu. Sawa bana, dunia inajua kwamba Tanzania tarehe 25 Harmonize na rais wake wana jambo lao.
Dunia inajua.
Dunia mzima inafahamu hicho kitu. Yeye ni nani?
Nani anayepinga?
Huyu anayepinga nani? Rais anakuwa pale, yeye ni nani? Mtu anakuja pale anafurahia muziki wa Samia, anapita na kijiji, stories zinakuwa nyingi, mambo yanakuwa mengi. Au sio bana?
Mwenye muziki wake, mwenye albamu yake.
Wanadada wote na nusu watakuwepo pale ndani, wengine wote ambao hawatakuwepo. Channel yani 90% ya channel nzima zote za Tanzania. Wow, NTBC ngadi. Mama siko ndani.
Oya, umo umo.
Umo oya oya zote ukikaa kama huku una kingamuzi kuna channel za serikali za bure zile unaona. Maana kingamuzi kikikata usiwaze.
We.
Nenda pale UTV, UTV inakuwa free inakuwa good.
Hiyo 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 hiyo. Labda tutegemee kumuona Zuchu anazungumza chochote kuhusu albamu ya Harmonize.
Yeah, mimi ningependa na akipewa nafasi mimi naamini Zuchu ataongea.
We kwa mara ya kwanza azungumze kuhusu Harmonize.
Kuna shida gani? Sawa, mziki lazima uchachuke chachuke, lazima tugongane gongane kidogo ndo mziki ndo unaenda sawa. Lakini kuna muda sasa bwana, na jambo langu lazima uje.
Lakini unavyo
Endapo tu mama Kizimkazi akiwepo au Majaliwa akiwepo, umeelewa sijui wale watu ambao naamini kabisa pale lazima niende. Nikikosa pale sio lawama kwa Harmonize, no, lawama kwa mama rais.
Lakini unatama.
Harmonize hata yani Harmonize hata una fresh tu. Mama wewe nimekualika hujakuja. Ah, subiri.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.